Promover TV, a home of testimonies.
Jina langu ni Mchungaji Robert Atilio Masangula wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Namshukuru Mungu amenipa neema hiyo, na ni mtu ninaye niseme ni mtumishi wa Mungu chini ya uongozi wa Nabii Aston Adam Mbaya wa Kongo. Kwa hiyo yeye ndiye baba yangu wa kiroho na yeye ndiye mtumishi wa Mungu ambaye alipakwa mafuta kwa ajili yangu, na yeye alinipaka mafuta ya utumishi huu. Kwa hiyo natumika chini ya uongozi wake. Namna ya kuweza kufika kwenye kanisa hili. Kanisa hili liko maeneo ya Gongo la Mboto. Maeneo ya Gongo la Mboto ndio lipo hili kanisa. Kwa wewe unayetoka mjini au unayetoka maeneo ya Kisarawe au unayetoka maeneo ya Mbezi, utashuka kwenye kituo kinaitwa Mombasa. Utakaposhuka kwenye kituo cha Mombasa, pale kuna magari ambayo yanakwenda Bomba Mbili. Kwa hiyo unaweza ukauliza ukaonyeshwa madaladala ambayo yanakwenda Bomba Mbili. Kwa hiyo utatoka hapo, utakwenda utafika maeneo ya Bomba Mbili, kituo ambacho utashuka ili kukutana na hili kanisa. Utashuka kwenye kituo kimoja kinaitwa kwa Sadam. Wewe ukishuka hapo kwa Sadam, tayari utalikuta bango la Kanisa Takatifu la Mungu ambalo unaweza ukaungana na sisi. Kusudi letu sio kuhubiriana injili na kubaki duniani. Tuna kusudi la kuhubiri injili na kuwafanya watu wanaokwenda mbinguni kweli kweli. Kwa hiyo nikuachie katika tafakari hii. Ukipenda kwenda mbinguni na kama umekusudia, itafute injili ya kweli ambayo inapatikana katika makanisa haya chini ya uongozi wa Nabii Aston Adam Mbaya. Labda hapo niachilie namba yangu ya simu kwa wewe ambaye labda uko mbali unahitaji maombezi au unahitaji namna ya kufika kwa maelekezo, nikupe namba yangu ya simu ambayo inapatikana kwenye WhatsApp. Ni 0716 6671 96. Naomba nirudie, ni 0716 6671 96. Utanipata kwenye WhatsApp na nipo wakati wowote. Wewe piga kama unahitaji msaada wa namna ya kufika au unahitaji msaada wowote wa kiroho, wewe nipigie simu kwa namba hizo. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Lakini niseme ibada zetu zinafanyikaje? Sisi tuna ibada siku ya Jumapili tangu saa 3:30 mpaka saa 7 mchana. Tunakuwa na ibada mahali hapa, ibada yenye nguvu, ibada inayoifundisha kweli na maombezi yanafanyika mahali hapa. Lakini siku ya Jumanne tunakuwa na ibada kuanzia saa 10:30 jioni. Tunakuwa na ibada mpaka saa 12. Lakini pia tuna ibada saa 10:30 jioni siku ya Alhamisi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo tunakukaribisha masaa hayo. Tunakuaga na mikesha. Tunakuwa na mikesha, lakini mikesha yetu iko kwenye kujikita kwenye maombi na maombezi na kufundishana neno la Mungu, ambayo huwa inaanza saa 4 mpaka saa 9 usiku tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nikukaribishe mtumishi wa Mungu ambaye unatamani kujiunga kwenye makanisa haya. Hizi ndio ratiba zetu za ibada. Mungu awabariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.